Mtendaji Abdulrahim Rwaburakilya. Kwa hakika ana mambo mengi, na hapa kwa machache tu, kutekeleza ahadi ni jambo linaloelezwa kuwa ni gumu katika maisha yetu. Uliahidi ama Ibn Batuta iliahidi kwamba itachukua watu wawili, mshindi kutoka Zanzibar ama mshiriki kutoka Zanzibar na mshiriki kutoka Tanzania bara kuwasafirisha. Leo unatimiza ahadi hii, mkurugenzi wa Ibn Batuta. Nini cha kuwaambia Watanzania na wale wote ambao wanaifuatilia Ibn Batuta Tours Limited?
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza tupende kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kutekeleza ahadi ni swala zito, lakini niweze kusema tu baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, dhalika fadlullahi yuti man yasha. Alhamdulillah, tumeahidi, tumetekeleza. Na hii sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza tulishatoa kwenye mashindano ya Qur'an ya Al-Hikma Foundation, tulitoa mtu mmoja, na hii pia tumeahidi, tumekuja leo ndo tunatekeleza jambo hilo na kuwasafirisha hao mabinti wawili. Na hizi fursa tunatoa kuwashajiisha watu wapende kufanya ibada hii ya haji na umra. Kubwa ndo hilo sana. Sisi tunafanya kama ni khidma, ni huduma kutoka katika jamii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuhiji, kwa hiyo na sisi tunawahamasisha Waislamu wote wa Tanzania wapende kutekeleza ibada hizi mbili za hija na umra mara kwa mara.
Nitumie fursa hii kutaka kujua mipango ya Ibn Batuta kwa hija ya mwaka huu 1446 Hijiria sawa na mwaka 2025. Ikoje na labda pengine kama bei zimeshapangwa ni za namna gani, na watu je wanaruhusiwa kuja kujiandikisha? Karibu.
Naam, ibada ya hija ya mwaka ujao, yani 2025, tumejiandaa vizuri na wallahi alhamdu, na bei zimeshaanza kutoka. Ibn Batuta mwaka 2025 hija itakuwa ni dola 6800, ambao kama sio tunavyoahidi ahadi zetu na utekelezaji pia unakuwa ni wa aina yake. Tunawaahidi pia kuwawekea hoteli zilizokuwa nzuri Maka, upande wa Maka na upande wa Madina, zilizokuwa karibu na haram pia, na usafiri wa treni ya umeme. Kwa hiyo huduma, na tunaboresha huduma zetu kila mwaka tunaoenda, tukirudi tunajitathmini na kuboresha huduma zaidi ili kuwawezesha wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waweze kufanya ibada yao kwa wepesi na uzuri na ufanisi wa hali ya juu.
Asante. Mwaka hija iliyopita tumeona mahujaji wa Ibn Batuta walipelekwa katika mji wa Taif, ambao kwa hakika watu wengi wakifika Maka huwa wanapenda kufika kwa sababu kule ndiko mtume ambaye alifika, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuweza kupata ile athari ya kuondokewa na meno yake ya mbele katika mji wa Taif. Wengi huwa wanapenda kufika. Nini ambacho huwa kinakupelekea mkurugenzi kuandaa safari ya Taif kwa mahujaji wa Ibn Batuta?
Na tunapenda kuandaa safari hizi za sehemu za kihistoria, na inshallah mbeleni tutaenda zaidi kupeleka hata Mudun Saleh, miji ya Saleh kule ambayo imetengenezwa majumba ya zamani yako ya kihistoria, pia tutaenda huko. Ni kwamba tunataka kuwapeleka wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wafanye ibada, lakini pia wapate kufeel, kuhisi kabisa wamefanya ibada na kuangalia ile historia kwamba waambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita hapa, akafanyiwa hiki, akafanya hiki hapa. Kwa hiyo wanakuwa wanaona kabisa, inakuwa inampa mtu thika ya kuelewa kwamba Mtume wangu sallallahu alaihi wasallam ameniletea dini hii na ameamrisha nifanye hivi, lakini sasa yuko sehemu wake, yuko sasa hivi anapaona, na ndo hapa Taif. Na kama safari ya Taif tumeanza siku nyingi kutoka kwenye Umra, tunawapeleka hata Umra hii pia wataenda kutembelea mji wa Taif, na kwenye hija pia tunaweka hizo safari, lazima tuende biidhnillah tukatembelea wapi? Mji wa Taif, na tutaangalia safari nyingine na kuweka kitu chote ambacho ni kipya kwenye hija.
Asante. Naam, mtazamaji, alikuwa ni mkurugenzi wa Ibn Batuta Tours Limited, Abdulrahim Tumaini Rwaburakilya. Mimi ni Hamis Tembo wa Ibn Batuta Tours Limited. Asante na endelea kusubscribe na kushare taarifa zetu ili uwe wa kwanza, uwe unapata habari zetu mara kwa mara. Usikose kusubscribe, lakini kufuatilia yale yote yanayotokana na Ibn Batuta Tours Limited kupitia hapa Ibn Batuta TV. Asante.